Shamba iko hata ndani ya gunia namna hii, kwa kilimo ya kisasa. Weka mbolea ya ng'ombe. Hii ni gunia moja, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Naona zingine toka kwa mawe na zingine toka chini. Unaweza kuona jinsi tunafanya. Tunapanda mahindi hapa sasa hivi na mboga na maharagwe. Mvua imenyesha na sasa tuko tayari tunaanza kupanda na mwaka. Na hizi mboga zingine tumepanda kule chini, naona zimeanza kutoka.
Muraza kumukora kiangani bari bamenye mukumoda. Zimbura.
Kali imbura za nikili kukhola da, imbura ikili khurulitsa vindu.
Tunapanda sasa katika hizi karatasi. Hii ni malenge. Ilikuwa chakula ya zamani, watu wanakula, hata majani yake ilikuwa tunakula kama mboga. Sasa na sasa tayari tunaanza kuzaa. Ndio. Na wakati wa kiangazi hakuna majani. Ilikuwa ni baridi. Nataka kumshukuru my late wife, mke wangu ambaye alilala, Mama Felda Mwondi, ndiye alikuwa mwenye idea ya ukulima. Mimi nikiwa kule kazini, yeye alianza kazi ya ukulima baada ya kununua shamba mwaka 74. Na alipokuja hapa akaanza ukulima wa kahawa hizi ambao naona, kwa sababu wakati huo kulikuwa na factory ya kahawa hapa chini ambayo ime collapse. Kahawa hii ilikuwa kubwa, hii Jebrock Coffee Society ilikuwa kubwa, na tunakumbuka hayati Waziri Ngei akiwa waziri wa cooperatives alitembea mahali hapa. Alikuwa waziri wa kwanza kuja kuona factory hii ya kahawa ya Jebrock, na hata alikuja kula chakula hapo kwangu nyumbani pamoja na viongozi wengine wa serikali. Na kahawa hii imesaidia watu sana. Watu walipanda kahawa wakati huo zilikuwa nyingi, na kahawa ikawa kitu ya maana katika sehemu hii kwa wakulima wa mashamba madogo madogo. Basi baadaye tena mama alipolea mradi wa majani chai ilipokuja, mama tena akachukua majani chai. Tumeendesha kazi ya majani chai pamoja na kahawa hizi. Na mimi mwenyewe ni mfanyikazi. Kwanza zamani nilikuwa nikifanya kazi na shirika la Nation Newspapers katika production department, na baadaye nilijiunga na vyama vya wafanyikazi kama katibu mkuu wa chama cha Kenya Union of Printing, Publishing, Paper Manufacturers and Allied Workers mwaka wa 83 nikiwa mwandishi mkuu. Na baada ya hapo pia nikapata nafasi ya kuteuliwa katika COTU kama mwenyekiti. Licha ya kazi zangu nyingi kule Nairobi za kitaifa za kusaidia wafanyikazi na kushughulika na mambo ya wafanyikazi, nikipata nafasi na kuja hapa nyumbani, sababu tokea mama aage miaka miwili iliyopita hapa mjini, ninabahatika kwamba na mtoto wangu wa kwanza msichana anaishi hapa ambaye anaitwa Beatrice. Amejaribu kuangalia kwamba legacy hii ya mama yake Isiweze kupotea, kwa sababu unaweza kuona kahawa zetu ziko safi, zinapaliliwa, hakuna majani ndani. Ukiangalia zinaanza kuzaa. Shida ni kwamba soko ndio hatuna sasa, kwa sababu kahawa factory ilipovunjwa na ikapotea, hata mashini zilitanguliwa na viongozi walikuwa wakauza. Tumekosa mahali kupeleka kahawa. Watu wengi waling'oa kahawa, lakini mimi bado nahifadhi hizi kahawa zangu. Hiyo ni ng'ombe kama zinakula chakula yao. Hii napier grass. Katika serikali yetu ya kaunti sasa, gavana wetu Ottichilo nitakana sasa afanye mpango watu warudi kupanda kahawa na hii machines zifufuliwe, kwa sababu hii ikifufuliwa itapunguza kazi, kutakuwa na kazi kwa vijana hapa reserve. Wakati kahawa imepotea, majani chai haina faida, watoto wengi wamekuwa wakora kwa sababu hawana kazi ya kufanya. So ni mwito kwamba serikali ya kaunti yetu ya Vihiga, naomba governor hata wakati mmoja nitamwalika hapa kwangu aje aone ukulima mdogo ambao umeona hii. Unaona mama hata kule nyumbani msichana amepanda mboga hizi za sukuma wiki katika gunia, mfano ambao watu wengi hawajui. Mtu anafikiri ukiwa na shamba ndio unaweza kuwa na mboga. Unaweza kuwa na mboga hata kama huna shamba. Hata kwa nyumba yako kwa jikoni unaweza kupanda mboga na ukapata chakula. So kiangazi ambayo imepita kali, umeona hapa kwangu hatukuwa na shida ya mboga, na bado utaona zingine kule chini ambao tulikuwa tukiweka maji zinaendelea. So kazi ya ukulima ni kazi muhimu, na mwito wangu ni kwamba lazima watu wazee kama mimi unajipanga, nitakapotoka Nairobi nitakuja mahali hapa kukaa, na hii ndio itakuwa kazi yangu ya kuangalia kahawa yangu hii, kuangalia majani chai na kuangalia ng'ombe yangu hii ya zero grazing. Unaona kule chini nimepanda napier grass, kitambaa utaiona. Alafu baada ya napier grass kuna miti kule chini kabisa, kwa sababu hii shamba inakwenda mpaka kule mtoni, na kuna mboga pale chini tena tumepanda sukuma wiki utaziona. Maji pia zamani, hata nikitaka maji ya kunyunyuza hapa, maji yako ndani ya shamba hii hapa, ambayo pia haishi. So ni shamba ambayo nimesema tukitumia mzuri kwa ukulima wa kisasa, mtu hawezi kulala na njaa. Ndio unaona pia mama alipanda miti hizo ziko ndani ili kuweza kusaidia kwa mvua na jua. Unajua mimea kama inataka kivuli saa nyingine, ukiweka miti ingine ile ambayo haifai. Kabla sijatengeneza kile kisima nyumbani, nilikuwa nikipata maji kutoka hapa. Nichimba maji hapa na maji hapa bado yako maji mazuri. Ndio tukatengeneza kile kisima, basi tukazuia hayo maji. Sasa kuona maji yanasaidia ku mboga hizo ambazo zimepandwa wakati kiangazi. Watu wamekuwa kuja kununua hapa. Sasa kuanza kuona sasa zinaweza kutoka. Na mzee huyo ambaye anafanya kazi hapa.
Mtu akutindira dawa. Hiyo ni nyeusi, nyingine Friesian, nyingine Asia. Zote ng'ombe za maziwa. Chakula za kula. Sasa kuona ziko ni kuku za ni Nakuru. Napier grass ambayo tulipanda hapa ndani ya mawe na inakuwa na ng'ombe zipata chakula. Naona jinsi inaendelea mzuri kwa sababu ya kuwa na maji karibu, tulikuwa tukifanya irrigation. Mawe yangu inayoishi hapa na mimi. Nishamaliza kazi na kupumzika kwa mawe yangu kama hii. Hii ni kiti sana ya muhimu. Nakaa hapa napumzika, naangalia kazi ambayo nimefanya. Pia naangalia vitu yangu jinsi inakuwa. Hapa naweza kuona napier grass yangu jinsi inaendelea, naona viazi ya mama kule. Inaendelea viazi kule. Naangalia miti kule chini ndani ya mtoni tena. Naona mpaka yetu jinsi imeendelea. Naweza kuona nimeweka fence, nimeweka kisingenge ya kuweza kuzuia watu kupita katikati ya hii shamba ili kuharibu nyasi na vyakula ambavyo viko ndani. So mawe pia ni muhimu. Hii ndio ilikuwa viti ya watu wa zamani wanatumia, kwa sababu hakukuwa na kiti, hakukuwa na kitu chochote. Walikuwa wakikaa mahali kama hapo, wazee wanazungumza, unaweza kuona mwingine anaweza kaa hapo, mwingine hapo, mwingine hapo. Mnakaa mnazungumza, mtengeneza mambo yenu na mtu hawezi kujua mnafanya nini. Asante. Unaweza kuona hata mapera ile yetu ya zamani iko hapo imemea, tuache naendelea. Iko hii miti hii ya ikendu, unaona hapa nyuma hii. Ikendu ni kitu muhimu katika utamaduni wetu wa Tiriki. Huwezi kuikosa kwa mzee kama mimi. Ni mtu mmoja wa muhimu kwa sisi wa Tiriki.